Watu waliofariki kutokana na virusi vya korona ikifikia watu watatu na idadi ya walioathirika ikiongezeka, serikali za kaunti sita za Pwani zinajikakamua kuweka sheria za kudhibiti ueneaji wa virusi hivi, kwani mmoja waliofariki anatoka kaunti ya Mombasa. Lakini kwa kutupa taswira kamili ya Pwani ni mwandishi wetu Tobias Chanji.
Wao ambaye ni Yusla Bulimo ambaye anatokea kaunti ya Mombasa na ambaye ashazikwa. Alikuwa ni mfanyikazi wa halmashauri ya bandari yani KPA na amefariki akiwa na umri wa miaka 58 na ni miongoni tu mwa wafanyikazi wa halmashauri ya bandari hii watatu ambao kwa sasa walikuwa washaonyesha dalili za kuwa wanauguza virusi hivi. Ni kutokana na hili ambapo serikali zote za kaunti ya katika kaunti za eneo la Pwani zimekuja na mikakati kadhaa kuhakikisha kuwa virusi hivi havienei zaidi. Kumbuka kuwa huyu ni miongoni mwa hakuna visa takriban 13 kutoka tu kaunti ya Mombasa, ilhali kaunti ya Kilifi ina visa 6, ilhali kaunti ya Kwale ina kisa kimoja ambacho kimeripotiwa kufikia sasa. Mikakati ambayo imewekwa tayari na kaunti ya Mombasa ni kuwa wametenga chumba maalum ambacho kitakuwa kinawashughulikia wale wagonjwa ambao watakuwa wamepata maambukizi ya virusi hivi, na chumba hicho kiko katika hospitali kuu ya Coast General Hospital ambapo kina vitanda 18, na vile vile kuna chumba ambacho kitakuwa kinahudumia wagonjwa mahututi ambapo kina vitanda 12. Japo serikali ya kaunti pia ina mipango kuwa hospitali zingine katika eneo la Chuda, eneo la Mtongwe na vile vile eneo la Marimani zitaweza kutumiwa kama vyumba ambavyo watakuwa wanawekwa wale ambao wameambukizwa virusi hivi. Hiyo jana gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho vile vile aliweza kupata vipumuzi 10 kutoka kwa hisani. Hivi ni ziada vile vinane ambavyo kaunti ya Mombasa, serikali ya kaunti ya Mombasa ilikuwa awali ishapata, na nuia kuwa pia huenda wakapata vipumuzi vingine 12 ile kufanya idadi yake iwe vipumuzi 30, japo walikuwa wananuia kuwa huenda wakapata vipumuzi 50 au ni 50 ambavyo vinastahili kuwepo. Na kuna mikakati tu kadhaa ambayo imefanywa na serikali ya kaunti ya Mombasa, ikiwemo kuwa kuanzia juma lijalo siku ya Jumanne watakuwa wanawapima wakazi wa eneo hiyo au wa kaunti ya Mombasa wale watakaokuwa barabarani na vile vile nyumba hadi nyumba. Miongoni mwao pia kutakuweko na kugawa zile barakoa ambazo zimeweza kutoana na kampuni za EPZ ambazo zinapatikana katika kaunti hii, barakoa milioni 1, na ambapo itakuwa ni lazima kwa mkazi yote katika kaunti ya Mombasa kuweka barakoa yote wakati wowote atakuwa akitangamana na watu. Tumeona vile vile wampiga marufuku uuzaji wa nguo za mitumba. Kuna vinyozi ambavyo vile vile vimepigwa marufuku katika sehemu hii, na vile katika soko la Kongowea tumeona pia wameweza kutoa baadhi ya wauzaji ambao wanafanyia shughuli yao katika uwanja wa Tononoka. Na tukienda kusini mwa Mombasa katika kaunti ya Kwale tunaona pia gavana wa eneo hilo ambaye ni Salim Mvurya. Vile vile kuna mikakati ambayo ameweka. Kwa mfano, kuna vyumba ambavyo vimetengewa wagonjwa hawa katika hospitali ya Msambweni, hospitali ya Lungalunga, hospitali ya Kinango na hospitali vile vile ya Matuga. Vile vile kuna fedha ambazo wanafaa kulipa wagonjwa ambazo vile vile pia zimeweza kutolewa kando pia na kupiga marufuku uuzaji wa mitumba. Tukivuka katika kaunti ya Taita Taveta tumeona pia kuwa gavana eneo hilo Granton Samboja amekuwa anaongoza operesheni ya kuhakikisha kuwa magari yote yamezingatia ile mikakati au zile sheria ambazo zimeweza kuwekwa. Katika kaunti ya Lamu kuna hoteli kadhaa ambazo pia zimetambuliwa kuwa zitakuwa zinatumiwa kama chumba ambacho kitakuwa kinawahudumia labda wahusika hawa au waathiriwa wa virusi hivi. Vile vile wamesema kuwa wametenga shilingi milioni 10. Wananuiwa kuwa bunge la kaunti ya Lamu litakuwa linatenga fedha zingine ili kuweza kuwakimu na kununulia chakula zaidi ya familia 30,000 ambazo zitakuwa zinaathirika katika msimu huu, ikiwa kutakuwa na amri ambayo itatolewa ya kutotoka nje au ya kusalia ndani kwa masaa 24. Tukivuka katika kaunti ya Tana River vile vile Kuna mikakati kadhaa ambayo imewekwa. Kwa mfano magari ya miraa au uuzaji wa miraa umepigwa marufuku na hakuna anayehusika na uuzaji huo. Kando vile vile na kupiga marufuku magari ya tuktuk na bodaboda ambayo yanabeba abiria katika mji huo wa Tana River. Hivyo ni baadhi tu ya mikakati ambazo serikali hizi sita za kaunti ya Pwani zimeamua kuweka kuhakikisha kuwa wanazuia uenezaji wa virusi hivi vya korona. Kutoka Mombasa ni mimi Tobias Chanji.
Asante sana Chanji.